Nitangaze rasmi kwa upande wa SportPesa kwamba mashindano ya tatu ya SportPesa Cup sasa ni rasmi, yatafanyika Tanzania Januari 22 hadi Januari 27. Hiyo ni rasmi. Na ni rasmi vile vile kwamba kutakuwa na timu kutoka mataifa mawili, kutoka Kenya na vile vile kutoka Tanzania. Na nitawaambia ni timu gani ambazo zinatoka Kenya, lakini vile vile timu gani zinazotoka Tanzania. Mshindi wa mashindano haya ya mwaka 2019, mshindi atakwenda kucheza, no, Everton itakwenda kwenye nchi ile. Maana yake kama Gor Mahia au timu ya Kenya nyingine itashinda, maana yake Everton inakwenda wapi? Inakwenda Kenya. Tungependa Everton ije icheze Dar es Salaam ama Mwanza na timu ya Tanzania, ndiyo italeta maana, na sisi SportPesa Tanzania tutajivunia kusema kweli, kwa sababu haya mashindano sasa ni rasmi, yako katika ratiba za TFF. Isitokee tena tuanze kupeleka timu ambazo zikatutia aibu. Tungependa tupeleke timu ambazo wageni wasifikiri Tanzania ni kichwa cha mwenda wazimu tena. Nafikiri tumeelewana na viongozi wako hapa na wameelewa haya tunayoyazungumza. Kenya watawakilishwa wao na Gor Mahia, watawakilishwa na Bandari Football Club. Kuna timu inaitwa Bandari iko Mombasa, eh? Watawakilishwa na FC Leopards ambao hawa walishiriki mwaka jana na mwaka ule pia vile vile. Lakini kuna watu wanaitwa Kariobangi Sharks, timu ambayo itapata ubingwa watapata dola 30,000, karibu milioni 60 na kitu hivi za Kitanzania. Na ukumbuke kwamba mashindano haya ili mpaka uwe unakuwa bingwa unacheza mechi tatu tu. Ni mashindano ambayo yanalipa zaidi kuliko mashindano mengine. Ndani ya mechi tatu ukiwa bingwa umepata pesa hizo.